And Coaching anakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
Kutokea red corner, this is none other than Given Michael. DJ mlete Given Michael, red corner.
Fight yetu ya nne usiku wa PMBet Ngumi Kitaa episode ya 7 hapa maeneo ya Don Bosco Oysterbay, baada ya kutoka Mbagala kule mitaani kwa wanangu wale wauni. Leo hii tupo ushuani kabisa hapa Oysterbay. Tulikwambia sisi tunafika kwenye kila eneo. Lengo kuu la PMBet Ngumi Kitaa ni kuhakikisha wale vijana wanapata wasaa kuweza kuonesha kile ambacho wako nacho.
DJ asante.
Hakikisha na wewe unasambaza link.
DJ. Endelee kuwakumbusha mapambano haya yako live ama mubashara kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania. Ukiingia YouTube ukaandika PMTV Tanzania, mapambano haya yako live ama mubashara kabisa. Tayari Given Michael yuko ndani ya ring. Yeye usiku wa leo anaenda kupambana na kutokea blue corner. This is none other than Steven Musoma. Steven Musoma DJ, let Steven Musoma.
Anayesubiriwa kupanda kwenye link sio mwingine bali ni Steven Msoma. Kwenye bauti yetu ya nne usiku wa PMBet Ngumi Kitaa maeneo ya Don Bosco Oysterbay. Hii ni fight yetu ya nne, na kukumbusha tu, kizuri usile mwenyewe. Hakikisha ndugu yako naye anapata wasaa wa kula kizuri hiki. Ndugu yako anakulaje? Hakikisha unaendelea kutembeza link kwenye magrupu yako. Hakikisha unamtembezea link ndugu jamaa na rafiki yako, mwambie PMBet Ngumi Kitaa tupo hapa maeneo ya Don Bosco. Lakini pia unapata wasaa kupata michongo ya kupata pesa kupitia website ya pmbet.co.tz. Hii ni sehemu ambayo wewe unaweza ukaweka bashiri zako na ukaishia kupata pesa, lakini pia ukapata na magari. Website ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond yule mtoto wa Elias, niko na Justa yule mwana wa Julius, bila kumsahau Isa yule wana Mpepeche. Tumekwambia tunakupa michongo ya pesa, tunakupa takwimu, tunakupa ladha ya boxing. Niambie kuna sehemu gani ambayo unaweza ukapata hivyo kama sio PMTV na PMBet.
Asante DJ. Kwako referee wa mchezo.
Obey my command. Touch gloves.
Hili ni pambano la round 6, round 1 seconds out of the ring.
Round ya kwanza ya pambano ambayo nimekutajia ni la Given Michael na Steven Msoma. Given Michael akiwa amevalia bukta nyeusi ikiwa na moto wa pink karibia na magoti yake, akiwa amevalia viatu vyekundu, socks nyeupe, lakini gloves zake zikiwa ni za blue, yeye akiwa anawakilisha red corner, na kichwani kwake akiwa amesuka ile minyosho fulani kama imekunja hivi. Lakini kwa upande wa mpinzani wake Steven Msoma, yeye akiwa amevalia bukta ya blue, akiwa amevalia socks nyeupe, glove nyekundu, yeye akiwa anatoka blue corner, lakini gloves zake zikiwa ni nyekundu. Ni fight ambayo imeanza taratibu kama vile oh. Wanasema usinene ukamala. Hawa watoto oh! Ni fight ambayo kama litaka kuanza taratibu, lakini wameona tusiwacheleweshe watu. Watu wamelipa viingilio, lakini kuna watu ambao wako YouTube wanafuatilia kupitia PMTV Tanzania, lakini pia kupitia kurasa mbalimbali za PMTV TZ huko mjini Instagram, lakini pia huko Twitter, huko Facebook, kinachafuka mno mno. Isa na Mpepeche, fight hii ya nne mpaka sasa ikiwa ni dakika moja takriban imeweza kuondoka. Ni fight ambayo ni kama ilianza taratibu, lakini tunaona pameanza kuchangamka Isa.
Ya. Pamela kuchangamka. Hii fight ni nzuri. Fight ni nzuri. Huyo Given Michael namfahamu. Huyo Steven Musoma naona mgeni kwenye game, ila tuangalie fight. Fight ni nzuri.
Given anaonekana ni oh!
Ya.
Given gadi yake iko juu kweli kweli, anambox pale Steven Msoma, lakini anamsukuma, anamwambia hapana, sio leo kaka, sio sasa.
Ya.
Refari anamwambia kuna foul ambayo Steven Msoma alitaka kuicheza, ni kama alitumia miguu, ni kama alitaka kufanya kickboxing badala ya boxing ya kawaida, lakini Given anamwambia mwamuzi, nimepigwa kwenye uchogo. Ni kitu ambacho hakiruhusiwi kwenye boxing kutokana na kanuni. Ni fight ambayo inaonekana Isa na Mpepeche, sijui kama mimi naona vibaya, lakini miguu ya Steven Msoma ni kama haina nguvu kabisa. Yani ni round ya kwanza, lakini nikitizama miguu haina nguvu kabisa.
Fight hii fight haiishi.
Isa ananiambia fight haiishi.
Hii fight haiishi. Kabisa kabisa. Naona Steve Musoma miguu inagongana na mapema tu.
Yaani ukimwangalia juu unaona hii huyu mtu mawe anatoka kweli kweli, lakini kila nikijaribu kuitizama miguu yake wasiwasi unazidi kuniingia.
Miguu inagongana. Yeah. Hii fight haiishi. Tuangalie fight, hii fight haiishi.
Lakini kwa urefu wake ulitarajia pengine angekubali kumcheza akiwa anamsukuma mpinzani wake nje zaidi,
Angemeka mbali, angemeka chini na jab jab, sema yeye mwenyewe muoga vile vile.
lakini ni kama anamruhusu Given Msoma kuingia ndani na anampiga punches anaondoka, anampiga punches anaondoka.
Ya. Muoga punch, ni muoga. Yaani mwili mkubwa ila muoga. Yeah.
Oh, round ya kwanza,
Mwisho wa round ya kwanza. Mwisho wa round ya kwanza. End of the first round. Pambano la round sita kati ya Given Michael akiwa red corner na Steven Msoma akiwa blue corner.
Kidali kidali lakini maajabu kidali. Mwili mkubwa pana maajabu.
pambano la Given Michael dhidi ya Steven Msoma linapewa nguvu ama linapewa power ya kutosha na kampuni nambari moja kwenye masuala ya ubashiri, si wengine ni pmbet.co.tz. Ukigusa hapo basi huko utakutana na promotion tofauti tofauti. Ligi inaelekea kutamatika, ligi nyingi zimetamatika, lakini PMBet tunakwambia sisi tupo na wewe kuhakikisha unaendelea kupata pesa. Kuna promotion inafahamika kwa jina la Royal Win Plus. Huku ni mahususi kwa wale wanangu ambao wanapenda kucheza michezo ya kasino. Kwa mchezo wote kuanzia spin ya shilingi 500 ama mzungusho wa shilingi 500 unashinda pesa, lakini unaingia kwenye draw ya kushindania magari mawili ya kifahari ambayo ni Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Round ya pili ya pambano kati ya Given Michael na Steven Msoma imeanza. Isa na Mpepeche.
Ya. Naona sasa hivi Steve naye kaja kwa moto.
Steve kaja kwa moto.
Kaja kwa moto.
Oh!
Sema apiga punch afu juu yuko open. Hana gadi nzuri.
Isa ananiambia Steven Msoma gadi hana, tofauti na Given ambaye yeye gadi yake mara nyingi anaiweka katikati, lakini muda mwingi anakuwa analinda kichwa chake, lakini ni kama ule ushauri ameanza kumfanyia kazi.
Yuko open. Ya.
Ana oh. Hii fight Steve punch zake inaonekana zipo.
Steve ana nguvu. Nguvu ya punch anayo, ana nguvu sana.
Oh! Na ni kama kuna namna fulani hivi Given ameanza kuzisikia, kwa sababu pale akitupa sasa hivi Given unamuona naye aji ndani muda wote.
Azikubali.
Ni kama sasa hivi anasubiria kwa timing, kwa muda gani ambao anaweza kaenda, tofauti na ambavyo alikuwa anafanya round ya kwanza, muda wote alikuwa analazimisha kucheza ndani, lakini sasa hivi ni kama ame maintain social distance hivi.
Ya. Kashamzoea tayari. Yaani pale kashamzoea tayari. Sasa bango apige jabu amweka mbali kama amweka mbali na jabu.
Ndio
Afa apiga right zinamkuta. Ila yeye mwenyewe ni muoga. Ana mwili mzuri sema ni muoga yani.
Isa ananiambia Steven Msoma ana mwili mzuri lakini ni muoga. Lakini anajaribu sasa raundi naye kujaribu kuonesha kile ambacho yuko nacho. Maseconds wake ni kama amempa ujanja kuhakikisha amruhusu ndani zaidi Given, lakini sasa hivi Given naye anajaribu kuamka. Hii ni bout yetu ya nne kwenye usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, maeneo ya Oyster Bay Don Bosco. Oh! Hapa kati imemkosa pale Given. Ni kama tayari tunaanza kuona slow motion fulani sasa hivi, punches zinaanza kuwa nzito kutoka, tofauti na ambavyo tulikuwa tunaona round ya kwanza. Ni kama taratibu unaona movie ngumi inatoka kwa slow motion, na hii inawezekana tayari wameanza kutoka kutokana na punches ambazo walikuwa wanatupiana first round, lakini mwanzoni pia wa round ya pili sana Mpepeche.
Ya, wanapigana, wanabadilishana punch.
Kwa hiyo kama una pumzi kisoda haifuati wewe huwezi kumaliza. Yaani kama pumzi yako, yaani kama pumzi chache. Lazima uloe.
Oh, left imefika.
Sema hii mechi vote mechi haishi.
Hii kivyovyote Isa ananiambia aishi.
Yaani hii mechi haishi.
Subiri na kuona kama mechi itaisha au haiishi, lakini Isa ananiambia haiwezi.
Hiyo
Oh! Tulizungumza hapa Isa, miguu ya Steven Musoma ni kama inamlenda ndani yake.
6, 7,
mechi inaisha hiyo mechi, yaani mechi hiyo mechi inamalizika.
Bado anasema ana nguvu ya kuendelea kupambana.
Ngoja tu.
Kengele muokoa.
mwisho
Kama kuna wakati ambao Given Michael atachukia kwenye maisha yake, basi ni hii kengele ambayo imegonga sasa hivi, kwa sababu anaamini alikuwa tayari ameshamweka kwenye chemba Steven Musoma.
round ya pili. End of round 2. Mwisho wa round ya pili.
Kakutana na F2 ki. Yaani anaingia kutana na punch. Kaenda chini. Yaani nashukuru kengele muokoa. Bila kengele angemchangamkia.
Lakini ilitakiwa wangepewa sekunde 10 tu hivi mbele, fight ingeishia hapo hapo, lakini kwa vile tunacheza kwa dakika tatu, dakika tatu zilivyoweza kutimia, basi kulikuwa hakuna budi ya kugonga kengele ili kuonesha raundi imeisha.
Ingeisha hapo hapo. Hapo hapo ingeisha.
Na kukumbusha tu wanaotuweka mjini ni PMBet. Hawa ndo wahasisi wa masuala ya ubashiri hapa nchini Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla. Website yao ni pmbet.co.tz. Jusa, kuna mtu ananiuliza Toyota IST unaipataje?
Seconds out of the ring. Wasaidizi nje ya ulingo.
Well, Toyota IST unaipata kwenye website ya pmbet.co.tz au nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Round 3, round ya tatu. DJ.
Unachotakiwa kufanya ni kuweka mkeka wako. Tengeneza mkeka ulionyoka, mkeka usahihi kabisa, alafu mwisho wa siku unakuja kuenjoy yale mambo mazuri ambayo yanatolewa na PMBet. Zile odds za kijanja, options za kutosha utazipata kupitia PMBet. Lakini kama umeona kwa sisi ambao tuko Don Bosco leo hii tuna enjoy 2 in 1. Tuna enjoy ngumi kitaa, alafu kitazama kwenye screen pale PMBet wanatupa michongo. Baada ya hapo kuna picha zinapita fulani hivi kuonyesha maandalizi, wachambuzi wakiendelea kufanya yao kuelekea yule mechi ya UEFA. Kwa hiyo sisi hapa tutakuwa tunapiga 2 in 1, tunaangalia nini ambacho mabondia wanafanya, lakini baada ya hapo tunakuwa tunatupia jicho kutazama kule kwenye screen yetu UEFA kunaendeleaje. Hii yote ni kuhakikisha mikeka ambayo tumeitengeneza haichaniki kwa usiku wa leo. Bama tunaenda kucheza na zile options kabla mambo hayajawa mengi. Ile mechi ya PSG na Inter, basi sisi tunaenda kuitumia vizuri kabisa kama maafisa wa bashiri kupitia PMBet. Nikukumbushe tena website ni pmbet.co.tz. Hiyo ndio PMBet, hiyo ndio website ya wanyama kabisa.
Oh, fight haiendelei, fight haiendelei hiyo, imeshaisha hapo. Hamna tena fight hapo, ishaisha hiyo. Fight ishaisha. Ya. Panya kaloa.
Given Michael. Given Michael.
Ebwana. Lazima ulale. Lazima ulale.
Given Michael kunako round ya tatu ya bout yetu ya nne usiku wa PMBet Ngumi Kitaa anamfanya Steven Musoma aweze kulala. Hii haikuhitaji Sheikh Yahya ama kuwa mpiga ramli ili kuweza kujua fight hii itatamatika vipi. Isa na Mpepecha alituambia miguu ya Steven Musoma ni kama inamlenda na miguu hiyo imemwangusha. Amekutana na punches kwenye round ya pili ambapo alikaa chini, lakini pia round ya tatu amekaa chini na sasa hivi hajaishia kukaa bali ameamua kulala kabisa. Hakukuwa na budi ya mwamuzi kuweza kutamatisha pambano hili la nne kwenye usiku wa PMBet Ngumi Kitaa maeneo ya Don Bosco hapa Oyster Bay. Na kukumbusha tu, endelea kutembeza linki wewe.
Bwana, hii ndio lazima ulale yenyewe. PMBet Ngumi Kitaa unaitikia lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa.
Lazima ulale.
Na watu wanaendelea kulala. Pambano limemalizika katika round ya tatu, katika pambano lililokuwa ni la round 6. Katika round hiyo ya tatu, mshindi kwa KO dakika ya kwanza sekunde ya 30 ni kutokea red corner, Given Michael.
Halo.
DJ.
Poa, niambie.
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.